Watu watano wamefariki huku maelfu ya wakazi wa mji wa Goma uliopo mashariki mwa taifa la demokrasia ya Kongo wakisalia bila makwao baada ya mlima Nyiragongo kulipuka. Kutokana na athari za mlipuko huo, takriban raia 3500 wameripotiwa kuvuka mpaka na kuingia nchini Rwanda. George Maringa anaarifu.
Siku ya Jumamosi, taswira ya mji wa Goma ilibadilika. Rangi nyekundu ilitanda angani na ardhini, ishara tosha ya tukio lililotokea hapa. Mlima wa Nyiragongo ulikuwa umelipuka, nyumba zikateketea, huku lava ikizidi kutamba katika maeneo mbalimbali mjini Goma, ulio na idadi ya wakazi takriban milioni 2. Kutokana na hatari ya mlipuko huo, wakazi wamelazimika kuhama. Maelfu wanaonekana kubeba magodoro na bidhaa chache hapa na pale, wasijue la kufanya.
Tuna wasiwasi kwa kuwa tunaona mugini yote sai imewaka mwangaza, ile mwangaza haiko ya SNEL, haiko matala na haiko matorshi. Batu wanatoka kando kando ya mugini wanatuambia kama volcano inawaka, na tunasikia tunaona madalili.
Tumetoka vijijini tukikimbia moto wa volcano. Tumeangalia kwa juu kabisa, volcano imekuwa rouge, na kwa hiyo sisi wakaaji toka majengo na huku na huku tumeanza kimbia makao tukielekezea ndani ya mji wa Goma.
Watu watano wamethibitishwa kufariki, japo baadhi ya wananchi walionekana kushika lava iliyokauka. Makazi yao yameathirika na sasa wamelazimika kuhamia taifa jirani la Rwanda. Hata hivyo, kulingana na shirika linalotupa darubini kwenye milipuko ya milima, mlipuko wa Jumamosi unaonekana kutulia kwa sasa. Hayo yamejiri huku serikali ikitangaza kuwa Rais Felix Tshisekedi atasitisha safari yake ya bara Uropa ili kurejea Kongo Jumapili. Wizara ya masuala ya dharura nchini Rwanda imesema kuwa takriban raia 3500 wa Kongo wameshavuka mpaka na kuingia nchini humo, huku kituo kikuu cha habari kikitangaza watapata hifadhi kwenye shule na maabadi. Mashirika yanayozingatia milipuko ya milima yameonya kuwa taswira iliyoshuhudiwa mlimani katika kipindi cha miaka 5 iliyopita inaiga iliyoshuhudiwa kabla ya mlipuko wa mwaka 2002 na ule wa mwaka 1977. Idara husika mjini Goma nazo zimeanzisha mipango ya dharura. Papa Francis ametoa ujumbe kupitia mtandao wa Twitter akihimiza dunia kuombea wakazi wa Goma. Mara ya mwisho mlipuko wa aina hii kushuhudiwa ilikuwa mwaka 2002 ambapo watu 250 walifariki huku 120,000 wakiachwa bila makao. Wanasayansi sasa wana kibarua cha kutathmini iwapo kutakuwepo na janga kama hili katika siku za usoni. George Maringa, KTN News, Nairobi.
Na tukirudi humu nchini ni kwamba wakazi wa kaunti